Dominic.
Hakuna kitu kama hiyo. This is a stronghold ya baba. And you can't speak nonsense here. And be very careful, man.
Asanteni sana Jacaranda. Mi nataka kuongea tu mada moja ya housing. Na hii mambo ya housing niliwaambia from the word go. Hii mambo ni ya utapeli. Juu siku hizi hata Mr. Ruto akisimama anatuambia hii mambo ya housing ni ya kutafutia vijana kazi. Lakini mimi sijui hii kazi inapatiwa ya vijana ni kazi gani? Juu kama kuna kazi itapatikana kwa vijana itakuwa kazi ya mkono. Mimi nataka kuambia kitu moja. Rigathi Gachagua ako na kampuni ya kutengeneza nyumba ya kujenga, I mean, ako na construction company. Yeah, ako na construction company. Yeye anatumianga watu wa juu ya juu.
Umenichanua.
Ako na hiyo kampuni inafanyanga, yani watu wa nje wanatuma pesa, wanajengewa wakiwa nje, wao wanakuja na accommodate ile nyumba after baadaye, after wamekuja. So my big worry ni hao watu wa Kenya Kwanza wakiongozwa na akina Gachagua wanajitumia makampuni zao. Sisi wengine vijana wadogo wadogo tuwe kama watu wa mikono wa kusukuma mawheelbarrow. Na sisi kama raia hiyo tukatana nayo kabisa. Juu hii hata 1.5%, hii 1.5% wanatuambia wana deduct katika ma payslip. Hatuna hakika kama tutapata. So mimi nilikuwa na hiyo point. So nikimalizia, mimi nataka kuongea mambo ya finance bill sana. Na mtaniruhusu Mr. Speaker, utaniruhusu nitoke katika mada kidogo. Hii finance bill kwa hakika tunaona imeenda kupita. Na reason number one kwenda kupita kwa hii finance bill, tumeona William Ruto ameweza kununua ama ameweza kuhonga kama wewe wa Mount Kenya, hata nimeona ameanza kuinvade side yenu anaanza, na nimeona hiyo ilikuwa pia point. My greatest worry ni hii finance bill ikipita, hii mambo ya VAT ya 16% wenye William Ruto alikuwa anaita mahustler ndio watafinywa sana na hii 16%. So mimi nilikuwa nauliza William Ruto hivi, if you are true to yourself, why bribe MPs? Na tumeona hata umeenda Nyanza, Mount Kenya siku hizi imekushinda. Tunaona wabunge wetu wa Mount Kenya wacha nimalizie hapo Mr. Speaker. Imeweza kunipeka kidogo. Asante.
Thank you Mr. Speaker kwa kunipa hii nafasi. Kwa majina naitwa Kevo, kijana kutoka Vihiga County. Mimi nataka niongelee pointi moja, na pointi ambayo nataka niongelee ni Ruto kusema ana invade stronghold ya baba. Kuinvade stronghold ya baba ni kama kuchukua kungoja punda inakojoa nuende udunge kwa mkundu wa punda kidole. Ile kitu ambayo utapata hautawahi amini. Is the same thing. Ruto anajaribu, anangoja punda inakojoa, anaenda kuvaa nini? Kudunga kidole kwa nini? Kwa sababu gani nasema hivyo? Aangalie ma MP wangapi ambao alipata katika chama cha UDA instead ya kununua. Na angalia ile kitu ilifanyika Kisumu wakati Malala alienda akasema anaenda kupainti Kisumu yellow. What happened? Aliona mama yake akikunya. So ndio nakuambia kwamba painting or invading Raila Amolo stronghold is not easy. Is not easy. And mimi niko sure ya kwamba Raila has a mandatory kwenda hata Rift Valley na kuweka ODM huko na hakuna kitu itatendeka.
But it is not easy for Ruto kwenda in Nyanza or any part of Azimio stronghold aende invade huko is not easy. So nikikuja kwa mada ya house levy, if you are keen, nukiona kwamba the symbol of Ruto wakati alikuwa kwa campaign ilikuwa wheelbarrow. Na wheelbarrow is a symbol of 19th century. Na wheelbarrow ni tools ambayo inatumika kwa mjengo. Mtu mwenye alikuwa na akili, alikuwa anafikiria, akaenda akapigia wheelbarrow. That is the right person mwenye inafaa aende afanye mjengo, kwa sababu that is a symbol of mjengo. So kama Ruto is going to finish this country, especially the youth, ni hii kazi yenye anakuambia kwamba you are going to do the kazi ya mason, unaenda kufanya kazi kwa mjengo, kwa sababu hata mtoto wake mwenyewe hawezi beba simiti. Kama yeye atabeba, then we are luckily enough kusema ya kwamba sisi tutaenda kufanya nini? Tufanye mjengo. Ukiangalia kama ndugu yangu Gachagua hapa mwenye amekuja kutuambia hapa na meno kama ya Gachagua. This is a useless person because he's not thinking about the future of this country. Na amevuta bangi mingi yenye Gachagua anavutanga. So such Mr. Chairman, Speaker, such people like this one, don't allow them in this parliament because they are going to destroy the good mind of these people. Thank you.